Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka AJE-FARMS mashamba yanayotembea, na hii leo tutazungumzia tofauti kati ya bata mzinga, bata bukini, bata maladi na bata Muscovy. Ndege hawa tofauti yao nyingine kubwa ipo katika mwonekano wa miguu yao. Miguu yao hutofautiana sana. Bata mzinga kwa kulinganisha na bata wengine, yeye ana miguu mirefu zaidi, ni mirefu zaidi, ni mrefu kweli kweli, na hiyo inampa kimo. Na hii ni silaha kubwa mojawapo katika kupigana, anapokuwa anapigana na ndege wafupi, mfano kuku au ndege wengine ambao ni wafupi, anakuwa tayari ameshamzidi kimo. Kwa hiyo ni mwepesi sasa kutumia silaha hiyo ya urefu kuweza kupambana nao. Lakini vipi kuhusu vidole vyao? Ndege wote hawa ukiwatizama bata aina zote nilizokutajia, utakuta mara nyingi wako na vidole vitatu vikuu vitatu na kidole kimoja cha nyuma, au wengine huita ile kucha. Na kidole hiki cha nyuma, watu wengine wanatumia kidole hicho kukadiria umri wa ndege husika, kwa sababu ukiangalia pia kuku anacho, bata mzinga anayo, bata mallard, kanga, ndege wengi wana hichi kidole cha nyuma ambacho pia unaweza kukiita kucha. Na kidole hiki mara nyingi kinawasaidia ndege hawa kuweza kupambana na maadui, na ndicho kidole ambacho ni imara zaidi kuliko vidole vingine vyote, na utatizama kwamba kinakuwa na ugumu kidogo kuliko vidole vya mbele, japo vidole vya mbele vyote vina kucha, lakini kucha ya hii nyuma au kidole cha huku nyuma ni imara na ni kigumu zaidi. Wengi ndege hawa hutumia kidole hichi kupambana na maadui kwa wepesi. Lakini utaona kwamba bata mallard, bata bukini na bata Muscovy wao vidole vyao vimeunganishwa na ngozi laini kati ya kidole na kidole, na hii ngozi laini hukunjika kwa wepesi, na hii ngozi laini kati ya vidole na vidole husaidia wao kuogelea kwa wepesi katika maji. Na hii inakueleza kwamba asili ya hawa bata, bata mallard, bata bukini, bata Muscovy, asili yao ni maji. Kwa hiyo katika kuwafuga kwao lazima wahakikishe kwamba uko na sehemu ya bwawa ambapo wanaweza kuingia kuogelea kwa wepesi, kuingia kuogelea. Na kuogelea kule kunawasaidia mambo mengi kama nilivyokueleza hapo awali. Pengine anaweza kama amekula chakula kimekwama kwenye pua na kile chakula kikawa ni rahisi sana kukiosha kwenye pua kwa kutumia yale maji ambayo tayari yeye ameweza kuyakuta kwenye bwawa. Atasafisha pua zake vizuri mle kwenye bwawa. Lakini kuna maradhi mengine yanaweza kawa na wadudu mbalimbali, akiingia kwenye maji ni rahisi sana kuogelea na kutoa wale wadudu. Kwa hiyo yale maji yanasaidia pia kushusha joto la mwili wanapoingia kwenye maji. Kwa hiyo maji kwao ni muhimu kuingia kuogelea, tofauti na bata mzinga. Yeye kama kuku anahitaji maji ya kunywa tu, lakini si maji ya kuogelea. Na hiyo inaweza kueleza pia ndani ya maji, katika kwa mazingira ambayo ni maji ambayo ni machafu, unaweza kukuta kuna wadudu wanaingiza midomo yao, wanatafuta wadudu wanakula. Lakini inashauriwa
AJE-FARMS ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza AJE-FARMS. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora.
Timu ya wataalamu kutoka AJE-FARMS wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
Popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka AJE-FARMS unaweza yapata kupitia YouTube channel ya AJE-FARMS.
YouTube channel.
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search AJE-FARMS. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. AJE-FARMS, mashamba yanayotembea.
ukiwa na bwawa hakikisha kwamba unabadilisha maji mara kwa mara, kwa sababu utakuta pengine eneo hilo una ndege wengine ambao wanataka kutumia maji hayo, wakianywa yakiwa na uchafu, yakiwa na magonjwa, yanaweza kawaathiri ndege hao. Hakikisha kwamba baada ya muda fulani yakiwa yamechafuka, unakuwa na utaratibu wa kubadilisha yale maji mara kwa mara, kuhakikisha kwamba yale maji yanakuwa safi na wale ndege wakiingia mle kuogelea wanakuwa tayari wanapata afya nzuri, kwa sababu maji ni masafi.
Hayo ndiyo kwa ufupi kuhusiana na utofauti wa hawa ndege kwa kuzingatia miguu, lakini pia tabia zao wanavyoishi. Wanatumia hii miguu kama nilivyokueleza kama silaha, lakini wakati huo pia kama sehemu ya kuogelea. Katika kuogelea kule wanasafisha miili yao na kujitafutia chakula.